Na nimeongea hizi mada siku ya leo kwa sababu gani? Kuna mtoto wa kike amenishtakia, akanambia, mama lao, mimi na mama yangu ni kipofu, afu alinizaa mwenyewe haoni. Mimi ndiye nauza tu biashara tudogo tudogo, namsaidia mama yangu. Leo na miaka 25. Kuna baba mmoja alinikuta barani nafanya biashara zangu, akanambia njoo nikupe kazi nyumbani kwangu, sababu sina mfanyakazi, niongee na mke wangu, huo unakuja kufanya kazi za ndani. Mtoto ule akasema mtanilipa ngapi? Akamwambia mshahara mzuri tu. Mtoto akawa mambo ya kuuza barani, afadhali niende nikafanye hizo kazi za ndani. Mtoto yule wa kike alienda kufanya kazi kwa yule baba. Alipokwenda kufanya kazi, baada ya mwezi mmoja miwili, yule baba anaanza kumnyatia, anamwambia mimi mamangu ni kipofu, nikitenda haya mambo nikapata matatizo, nani atanilelea mama yangu? Au usina wasiwasi juu na ndo yale nimewambia kama wanaume wengi ni waongo. Kuweni makini sana watoto wa kike. Amemrubuni rubuni, amemdanganya mtoto wa watu, akampa mimba. Jifikirieni ndugu zangu, mtoto ule wa kike ana mama yake haoni, na yeye ndiye anamlea ule mama yake. Yule baba kishampa mimba, alafu anamwambia usiongee mke wangu akajua, usiomwambie mtu yoyote, mimi nitakuwa nakuhudumia wewe, baki tu kule kwa mama yako na kazi ya pastopisha. Ndugu zangu, semesheni ukweli. Si kuna baadhi ya wanaume ni mashaitani. Unamwona kabisa mtoto wa kike ana matatizo makubwa kama hayo, unampa ujauzito, endeni unamstopu kufika kwako. Ndo wale kesho mnaanza kuwatukana kwenye media single mom, wakati nyie wanaume ndiye chanzo cha wanawake wengi kuwa masingle mom. Ndugu zangu wanaume, jioneni nyie mnaweza, ila hamuwezi kumzidi Mungu. Fanyeni uhuni wenu, rubuni watoto wa kike, wapeni mamimba, kataeni mamimba, telekezeni familia zenu, fanyeni uchafu wote katika hii dunia mnaoona nyie mnaweza, ila kuna finali. Finali ni kaburini. Mwisho wa ubaya ni aibu. Na ndiye maana baadhi ya wanaume wengi uchumi.